Hello, yes, karibuni watazamaji wa Timiza TV Podcast. Hii ni kipindi cha Sport Highlights ndani ya Timiza TV Podcast. Mtangazaji wako ni mimi Mr. Ndoje. Siku ya leo kama nilivyosema, tunaangazia kwamba kuna dabi kubwa ambayo dabi hiyo ya Simba na Yanga. Hii ndio dabi kubwa East Africa. Kwa Afrika ni dabi ya tatu kwa mvuto wa dabi katika dabi za Afrika, ambao dabi ya kwanza pale Cairo na dabi ya pili pale Morocco na dabi ya tatu ya pale Tanzania ambaye ni Simba na Yanga. Hii ndo dabi kubwa East Africa na Central Africa, si nyingine ni dabi ya Simba na Yanga. So siku ya leo ninaamini mashabiki wa wapenzi wa mpira wa East Africa hususan Tanzania, Dar es Salaam Tanzania, mashabiki wa Simba watakuwa na mambo mengi ya kuzungumza na kulingana na vile mechi itakwenda kufanyika, na mechi itapigwa siku ya kesho kuanzia majira ya saa 12 jioni pale katika uwanja wa Meja Isamuhyo pale Mbweni ya na kama tunavyojua kuna mambo mengi ambayo yamezungumzwa katika dabi kuelekea dabi siku ya kesho ya Jumapili tarehe 3. Makocha wote wa pande zote mbili wa timu ya Simba na timu ya Yanga wamezungumza, na makapteni wa timu zote pia wamezungumza. Tutakwenda kuona wamezungumza nini na wamesema kitu gani, lakini pia Boimanda mwanahabari ama afisa habari wa shirikisho la mpira la Tanzania TFF pia amezungumza. Kuna waamuzi ambao waamuzi watakwenda kuchezesha dabi hii kubwa kabisa na yenye mvuto East Africa ama Afrika nzima na duniani kote. Dabi hii bwana imekuwa na mvuto mkubwa mpaka kupelekea pia wachezeshaji ama marefali official marefali wanatoka Morocco. So pia tutakwenda kupata hizo taarifa. So ungana nami kuangalia video hizi ambazo tutakwenda kuona makocha wote wa pande zote mbili wakizungumza na makapteni pamoja na afisa habari wa shirikisho la mpira Tanzania TFF Boimanda akizungumza. Yes, hii ni Sports Highlights ndani ya Timiza TV Podcast.
I think if we are really honest with ourselves, obviously after tomorrow's game, it's either 8 points, 5 points, or 2 points. So, people talk about a game being a six-pointer. It's one of those matches where it's critical for us. I think if we had to lose the game and be 8 points behind, I would think it's very difficult. I don't see Yanga dropping as many points. So we do understand that it is almost like a cup final for us. We have to approach it in that manner that we have to go at our home game. We also believe that at home, it's an opportunity for us to make it difficult for Yanga to put and manage to close the gap to 2 points. Then I think the league becomes very open. It becomes a race to the finish line. So yeah, a massive important game for us. And we just have to be ready for whatever comes our way. Mentally, we have to be really prepared. Physically, we need to be prepared. But the most important part is just our tactical execution on the day has to be of the highest level. I think we've shown in the 290 minutes thus far, no team has scored against each other. It required extra time and a late extra time penalty. So there's not much between the two teams. It's very tight. So I do believe that it's going to be the team that handles the big moments the best, the team that if opportunities do arise, take the opportunities. So I do again believe that it's going to be a tough match for both teams. But yeah, we're willing to roll up our sleeves. We're willing to fight for what we want, and we want the 3 points. So we're going to go out there and we're going to give it 100% effort. And we just want all the Simba fans to come out in their numbers to support the team, give us that energy that we need in this important match.
Okay. Swali la pili.
Like I said, that both teams have shown it's been difficult to create and score goals. Both defenses are really solid. I think if you look at Young Africans' form in the league, they haven't conceded many goals.
To everyone. Yeah, I know it's good to play Yanga again after 3 days. Obviously, we have a better picture of what they are like. It's not going to be an easy game. They're obviously going to come with a lot more force into this game, obviously, because they didn't win the last one. So on the player side, we are ready, we are confident, you know, that. And of course, tomorrow we need A positive result. We want to make the Simba fans proud, of course, and we want to challenge for the league. It's no secret. So tomorrow, we're just going to do our best. Yeah.
Okay. Nikaribishe maswali kwa
Throughout the season that they a team that scores many goals, and they've got a lot of quality players. But I think it's important for us not to isolate moments. We want to do everything collectively as a team. Obviously, like you say, I've been playing well, but it's not just about me. It's the whole group, and it starts from the front, with the striker pressing and the midfielders and everyone, doing everything collectively as a group, and that's why I can also get praise. People are seeing my work, but it's basically everyone, working together as a team to prevent them from scoring goals. So tomorrow is going to be another difficult task for us, and we are ready. We are ready. The coach has prepared us well. It's just important for us to understand the moment and what it means. Tomorrow's a difficult game for us, and like I said before, we want to compete, and it's important for us to not concede tomorrow if you want to win this game, because it's going to be a game of fine margins.
We have 3 days between, so we are focused in that match. Different approach from the last match for sure is the different competitions. We have 3 days between, as I said. The first one more to balance the loads between the players who play more and the others didn't play or play less. Yesterday and today more focus in the strategic plan for tomorrow. But well, we have some one or another setback, but we are with the right mentality for the match tomorrow, believing we are playing well. We made a very decent performance in the last match. We made April month very, very interesting. The team is growing. So for tomorrow, we have the confidence enough to believe in ourselves, together with our fans, for sure. Big part of them to have the opportunity to be there will work with us like the 12th player, and we believe we can do a very good performance, and is a huge opportunity for us to open 8 points for the second club in the league. So let's work for that.
Okay. Nikaribishe.
Sisi kama wachezaji maandalizi yameenda vizuri kabisa, lakini leo tutakuwa na session ya mwisho kabla ya mchezo wetu kesho. Kwa hiyo leo tutakamilisha kabisa maandalizi yetu kwa 100% ili kuhakikisha kwamba kesho tutakuwa na mchezo mzuri ambao tutaenda kuzipigania alama. Kesho ni mchezo mkubwa sana. Tunatambua ubora wa wapinzani wetu, lakini so far mpaka sasa nafikiri Yanga ndio timu ambayo ina defense nzuri mpaka sasa hivi kwenye ligi. Kwa hiyo yale mazuri ambayo tulikuwa tunayo tutaendelea nayo kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, na niwahakikishie kwamba kesho tutaingia kwa 100% kama defenders kuhakikisha kwamba tunalinda kile ambacho tulikifanya kabla, kuhakikisha kwamba mchezo kesho pia tunapata alama nzuri tatu.
Ya mwamuzi wa kati ni Bwana Hamza El Farek kutoka Morocco. Mwamuzi msaidizi namba 1 ni Lassen Agao kutoka Morocco. Mwamuzi msaidizi namba 2 ni Hamza Nasir kutoka Morocco, na mwamuzi wa akiba ni Mustafa Keshaf kutoka Morocco. Match commissioner wa mchezo huo wa kesho ni Osuri Kosuri kutoka Simiyu. Mratibu wa mchezo kwa maana ya GC ni Hassan Abdalla kutoka Dar es Salaam. Mratibu wa mchezo msaidizi ni Mohamed Kaluma kutoka Dar es Salaam. Ofisa habari wa mchezo ni Karim Boimanda kutoka Dar es Salaam. Afisa usalama wa mchezo ni ASP Hashim Abdalla kutoka Dodoma.